Mungu awabariki wote wanaoendelea kutuombea, kuwaombea watumishi wa Mungu, kuliombea kanisa. Amen. Mungu ni mwaminifu, Mungu anatutetea na Mungu anatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na familia yangu wote ni wazima wa afya na mke wangu anawasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa wote mnaoniombea. Vipindi vinaendelea. Juzi tulikuwa Star Times, Star TV, tulirekodi kipindi, na leo asubuhi waliofuatilia nilikuwa Chomoza, nilikuwa Clouds FM, Clouds FM na Clouds TV na Chomoza, na kuanzia wiki ijayo kila siku asubuhi tutakuwa tuna kipindi Clouds TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anatuinua hatua kwa hatua na ataniinua na mimi pia. Mjishike kifua chako sema na mimi nitainuliwa tu. Ni issue ya wakati.
Ishi ya wakati,
Na mimi nitainuliwa tu. Ni issue ya wakati.
ishi ya wakati.
Biashara yangu itajulikana tu. Huduma yangu itajulikana tu.
Huduma yangu itajulikana tu,
Kazi zangu zitajulikana tu.
kazi zangu zitajulikana
Ni issue ya wakati.
Ishi ya wakati.
Mpige Yesu wako makofi. Ujionavyo ndivyo ulivyo, sio? Yaani the way unajiona ndivyo ulivyo. Ukijiona negative utaendelea kuwa negative. Ukijiona positive utaendelea kuwa positive. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujifunze mimi na wewe leo kitu ambacho kitakusaidia. Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa sababu ya ratiba yetu sio rafiki, naomba niende straight kwenye somo. Amen. Somo la leo ni jinsi ya kushinda roho chafu. Jinsi ya kuishinda roho chafu. Jinsi ya kuishinda roho chafu. How to defeat evil spirit. How to defeat evil spirit. Jinsi ya kuishinda roho chafu. How to defeat evil spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naomba niongee na watu ambao they are busy, wako busy kupambana na roho. Wako busy kupambana na mapepo. Wako busy kupambana na vitu fulani kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna watu ambao wanapambana na tabia walizonazo. Wanapambana na aina fulani ya maisha wanayoishi. Siku moja nimekutana na mtu ananiambia, mimi namtumikia Mungu lakini roho ya uzinzi hainitoki. There is a difference kati ya pepo na roho. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anaweza akatupiwa pepo la umasikini, lakini kuna mtu ana roho ya umasikini. Kuna mtu anaweza akatupiwa pepo la kukataliwa, lakini kuna mtu ana roho ya kukataliwa. Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna mtu anaweza akatupiwa mapepo ya magonjwa, lakini kuna mtu ana roho ya magonjwa. Mtu anaweza akatupiwa pepo la uharibifu, lakini kuna mtu ana roho ya uharibifu. Sasa namna ya kutoa pepo la uharibifu haiwezi ikafanana na namna ya kutoa roho ya uharibifu. Wengi wanajaribu kutoa pepo la uharibifu wakiamini kwamba wanaitoa roho ya uharibifu. Na ndio maana kuna watu mpaka leo wanamtumikia Mungu, wako makanisani, lakini ndani yake kuna roho inayomtesa. Na anaomba, sio kama aombi, anafunga na kuomba, sadaka anatoa, lakini kuna roho inayo. Kuna mtu anaweza kawa ni mtumishi wa Mungu, yuko madhabahuni, anahubiri Injili, anaombea wagonjwa, anapona, lakini yeye mwenyewe ana roho ya umaskini. Unajua kutana hiyo ngoma? Au anahubiri Injili, anaombea watu, alafu yeye mwenyewe ana roho ya madeni. Nusu ya waumini wanamdai yeye. Unajua kutana hiyo ngoma? Nusu ya waumini ametembea nao yeye na anaomba. Ukifanya masiara unaweza ukahisi yule mtu labda amtumikii Mungu wa kweli, Lakini kiuhalisia anamtumikia Mungu wa kweli, lakini ndani iko roho iliyomshikilia ambayo haitaki kumwachia. Kuna mtu akaniambia, Prophet, naacha huduma. Kwa nini? Nimemwombea mume wangu miezi na miezi, miaka na miaka, na nimetoa sadaka, lakini mume wangu haachi pombe. Ni pepo gani lisilomwachia mume wangu? Ukichunguza huyo mume hana pepo la ulevi, ana roho. Maana ndani yako kuna roho chafu inakutumikisha, hata kama unahubiri Injili, hata kama unaokoka. Kama uko hapa, madeni kila siku unadaiwa wewe. Naongea na mtu hapa. Kuna watu wana madeni mpaka wajiuliza huyu ni mlokole kweli? Kila sehemu amekopa. Kila sehemu, yani kuna wakati mpaka njia anabadilisha. Anabadilisha njia. Mange amemkopa, benki amekopa, simu amekopa, songesha amekopa, yeye kakopa kila sehemu. Na ukimuuliza hela uliyokopea umefanyia nini, hana. Naongea mwenyewe hapo. Mgeukie jirani yako muulize madeni yako ulivyokopa ulifanyia nini? Inawezekana umekopa hapo ulipo unanisikia, unajikaza tu. Unadaiwa kiasi cha mpaka unaona aibu. Lakini kikuuliza hivi hela uliokopa kipi umekifanyia? Utanijibu sijui. Utanijibu hakuna. Kwa sababu gani? Ndani yako iko roho ya madeni inayotumikisha mwili wako kufanya kile ile roho inataka. Naongea mwenyewe. Naongea mwenyewe. Kuna mwingine ana roho ya magonjwa. Yaani kuna mtu, kuna familia nyingine ambazo roho ya magonjwa imeingia kwenye familia. Yaani ile ardhi na ile anga imeshavamiwa na roho ya magonjwa. Kuna familia ambazo kama hii sio familia yako huwezi kunielewa. Ila kuna familia ambazo ukiingia kwenye kabati la vyombo unaweza kujiuliza hii kabati au first aid kit. Haika box ya huduma ya kwanza. Nyumba imejaa kila aina ya dawa kwa sababu haipiti wiki kuna mgonjwa. Nakwambia kweli, kuna familia leo baba kaumwa, kesho kutwa mama anaumwa, mama akipona mtoto anaumwa, mtoto akipona wifi anaumwa, wifi baba anaumwa. Yaani kila siku anapokezana magonjwa. Familia inaumwa kila iitwapo leo. Alafu hiyo familia ni familia ya watu waliookoka. Kiuhalisia hiyo nyumba imevamiwa na roho ya magonjwa. Na roho ya magonjwa ipo kwa sababu fulani. Leo hii kuna mtu uko hapa ni mtumwa wa roho ya magonjwa. Familia yake ni watumwa wa roho ya magonjwa. Lakini amerelax. Mwambie jirani yako vipi hapo? Inafika wakati unasema familia yetu sisi UTI ni jambo la kawaida. UTI si ugonjwa wa kawaida huo. Sisi familia yetu pressure ni ugonjwa wa kawaida. Sukari ugonjwa wa kawaida. Kumbe kiuhalisia kuna roho inayotawala huo mwili. Kuna wengine hapa mnatawaliwa na maroho ya uharibifu. Usiombe wala usirogwe kuolewa au kuoa mwanaume mwenye roho ya uharibifu. Maana kila unachokifanya kitakufa. Kabla hujampata fulani, kabla sijampata fulani mambo yangu yalikuwa kabla sijampata fulani nilikuwa na muonekano, kila mtu ananisifia, ananipenda mimi. Lakini baada ya fulani tu biashara zinakufa. Baada ya fulani tu nakataliwa. Baada ya fulani tu siheshimiki. Baada ya fulani tu sina kazi. Baada ya fulani tu sina biashara. Kumbe kiuhalisia uliyekuwa naye ana roho ya uharibifu. Alipoingia ndani yako amekuvisha roho ya uharibifu. Kwa hiyo umekuwa mtumwa kwenye gereza la uharibifu, na leo nakutamkia kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu hapa ana roho ya uharibifu aliyovishwa na mumewe, mkewe, boyfriend, girlfriend, imwachie katika jina la Yesu. Wengine mna date na watu hapa wana maroho ya madeni. Yanaume tumekutana nao barabarani huko inaendesha Brevis Noah, limevaa vizuri, nakupenda dia, kumbe ana maroho ya madeni ya kurithi. Yaani kikwa kaka handsome unanivutia, kumbe anavutiwa na maroho ya uharibifu. Tangu umekuwa naye una gundu lisiloeleweka. Katika hali ya kawaida binti, sio binti hata mama Katika hali ya kawaida huwezi kuzuia mibebelu isikupigie miluzi. Hutaki huo ukweli? Huwezi kuzuia bebelu asikupigie mluzi. Tena mabebelu mengine hayaogopi pete, umri wala itapiga miruzi tu, kwa sababu ndivyo ilivyo. Inasema kuona huyo mama mtu mzima anapigiwa mluzi na bebelu mzee mwenzie. Ila binti ambaye hujaolewa haupigiwi mluzi hata na kuku. Nakwambia kuna binti anaweza kumaliza mwaka hakuna mwanaume yoyote aliyeonyesha interest ya kumuoa. Ukiuliza miaka ya miaka 27, 25, 30 bado mdogo, lakini mwanaume akimwangalia hivi anaona kama takataka yuko mbele. Haitangazii nia yoyote ya kuoa. Alafu utasikia muda wangu bado, nasubiri wakati wa Bwana. Ndo wakati sahihi. Upi? Upi? Ukiwa bibi. Sikiliza, inawezekana kuna mtu amekuvisha hiyo roho. Watu hawakuoni, watu hawakufuatilii, mimi nakwambia kweli, acha ya masiala. Ukivishwa roho fulani, roho inatumikisha mwili. Kuna wafanya biashara hapa, wafanya biashara hapa. Kuna watu ni mabingwa. Anakuja dukani kwako, anakwambia unauza duka lako mwenyewe, umefungua duka lako lina bidhaa nyingi. Anakuja mtu pale anakuambia samahani, hivi yale mafuta ya kula kule juu shilingi ngapi? Yale ya juu kule shilingi ngapi? Unaambia yale nikutolee. Ukigeuka tu hivi anachukua unga wake anapuliza dukani. Alafu amtolea mafuta, anaangalia akamwambia sio haya, irudisha haya siku nyingine. Ameachilia roho hapo. Baada ya hapo duka inafika siku nzima duka liko full, unauza 2000. Sikiza vizuri hapa. Sio kila unachokipitia ni mpango wa Mungu. Narudia tena, nisikilize vizuri. Sio kila unachokipitia kwenye maisha ni mpango wa Mungu. Kuna mengine Mungu ameacha tu yatokee ili ujitetee mwenyewe. Achaga kumpa Mungu mizigo ambayo sio yake. Yakobo alisema malaika, sikuachi mpaka utakaponibariki. Wakati ulikuwa umefika, ulikuwa hujafika, lakini alijiona kwamba leo ndo siku yangu ya kubarikiwa. Akamwambia Yakobo, sikiliza, kwa kuwa umejitokeza mbele, sikuachi mpaka utakaponibariki. Lakini leo kuna walokole wa leo, miaka inaenda, umri unasogea, hajaolewa, afu wakati wa Mungu bado. Upi unataka wewe? Upi? Huo wakati wa Mungu kwako wewe upi? Uwe kama Sara, uolewe na Ibrahim. Biblia inasema wakati wa Bwana ni sasa. Ukisikia msukumo ndani yako, ndo wakati wa wewe kupona. Msukumo ndo wakati wa biashara, msukumo ndo wakati wa ndoa. Bwana utimize msukumo katika jina la Yesu. Ni leo, sio kesho kutwa. Ule msukumo unaosikia ndani wa kusema kwamba lazima niwe na biashara, lazima niingie kwenye ndoa, lazima nimiliki duka, nimiliki gari, nimiliki nyumba, biashara yangu. Wakati wa kumiliki ni sasa.
Amen.
Unanielewa mwanangu? Unanielewa? Wakati ni sasa. Wakati ubarikiwe mwanangu, wakati ni sasa, sio kesho. Lazima Mungu aone haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa sijui? Unanielewa vizuri? Siku moja nakumbuka nisho kutoka sehemu, nilienda ile sehemu nikamkuta mtoto amelala pale chini. Mtoto amekonda, amekonda, ameisha. Nikamuuliza yule mama, kwa nini mtoto ameisha? Akasema, Prophet, naomba uniombee mwanangu ainuke. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, mwanangu kiuhalisia nikishika mapigo ya moyo yamesimama, mwanangu amekufa, naomba uniombee. Analia huku anajipiga chini, nguo zinamvuka ajali. Nikamuuliza kwa nini unalia hivyo? Akaniambia ninalia kwa sababu yule mwanaume alikuwa ni mwathirika, nikamzaa huyu mtoto ni mwathirika wa ukimwi, na baada ya kumzaa huyu aliniletea shida, kizazi kikatolewa. Kwa hapa nilipo sina mume, nina ukimwi, wa kunisaidia ni huyu, naye pia ameondoka. Kama kweli Mungu ana upendeleo, leo ainuke amuinue mwanangu. Nilimwangalia yule mama nikamwambia unasemaje? Akasema hivi, kama kweli huyo Mungu mnayemhubiri hana upendeleo, leo asimame na muinue mwanangu. Nikamwangalia mama analia kwa ajipiga chini. Kamwambia mama, nisikilize, Jinsi Bwana aishivyo, ninakuahidi masaa mawili kuanzia sasa hivi Mungu atajitetea mwenyewe. Maana Mungu atetewe ajitetea, maana Mungu apiganiwe ajipigania. Wakati unamwacha Mungu afanye kazi, ndio wakati ambao Mungu ajitwalia utukufu. Gaya mama, sikiliza, futa machozi, maana mwanao Mungu anamuinua. Akasema, prophet, nimekuelewa, machozi yangu nitayafuta pindi kama mwanangu anainuka. Akaenda kumlalia mwanae, akaambia, mwanangu, kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, nilikupata kwa njia ya maombi, inuka. Kwa mara ya kwanza niliona tone la chozi linamuinua mtoto. Sikumuombea, alimuinua mwanae kwa chozi lake mwenyewe, kwamba umechoshwa. Aja, hujanielewa? Yaani kuna wakati Mungu anakaa attention, asubiri tu kinywa chako. Barikiwe mwanangu. Yaani kuna wakati Mungu anakaa na kuangalia, anasubiri tu useme, mimi mzee Kundi nasema hivi, kwa uzee huu nimechoka, nataka kitu fulani. Mungu anajibu kwa sababu ndiyo haja ya moyo wako. Shida yako wewe mwanangu, unalia sana kwenye maombi. Watu hawataki hapo. Yaani kuna mlokole akianza maombi, neno la kwanza, Baba katika jina la Yesu, niinue Yesu wangu. Unajua mapito nayopitia. Baba niinue. Kulialia ni ishara ya kushindwa. Ni nani alikwambia Mungu afanye kazi na watu wanaoshindwa? Mungu hajawahi kufanya kazi na waoga. Mungu afanya kazi na watu wenye nguvu. Paulo sana mwandikia vijana sababu mnao nguvu. Kwa siri ya Mungu anafanya kazi na watu wenye nguvu, sio waoga. Kuna wakati Mungu hataki kusikia machozi yako, anataka kusikia maneno ya kinywa chako yenye mamlaka. Kuna wakati Mungu hataki kusikia unalialia, anataka utamke kwa kinywa chako kwamba na iwe hivi, na iwe hivi, na iwe hivi, na iwe itakuwa, kwa sababu wewe umeumbwa punde kuliko Mungu. Watu hawataki maneno ya ukweli. Kuna wakati Mungu hataki kusikia unalialia wewe, acha kulia, mwambie acha kulia jirani. Kulia ni ishara ya kushindwa. Kitu kidogo tu, kitu kidogo, kitu we. Kuna wakati Mungu anasubiri useme kwamba Bwana, kama jinsi uishivyo leo natamka mwezi wa 4 usiishe nipate biashara. Bwana, jinsi uishivyo leo natamka huyu mwanaume abadilike leo, leo.
Amen.
Hapo tu habari hiyo, ungefanyaje mwanangu? Tuongee ukweli mwanangu, usijikaze kisabuni, ongea ukweli. Ndo Nabii Kristo huyo kwambia, Bwana Mungu amenituma, jiandae, kesho unakufa. Kuna wengine wataaga safari waende mikoani kwao, bora nikafie nyumbani. Mwingine atasema bora niende kwa wazazi wangu nikafie kwa wazazi wangu. Kwa sababu gani? Ni muoga huyo. Lakini mwanaume alipoambiwa akasema, unaniambiaje? Akasema Bwana amenituma nikwambie, jiandae maana unakufa. Biblia inasema yule mwanaume aligeukia ukuta akasema, Bwana, tazama sadaka zangu, tazama maombi yangu. Biblia inasema kabla Isaya hajatoka ya ua, yani nje ya fence, Bwana akamwambia, sikiliza, rudi ukamwambia hatakufa na muongezee na miaka. Kwa sababu gani? Hezekia hakuomba, alitamka. We biashara imeyumba unalia. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Biashara imeyumba unalia. Ndoa imeyumba unalia. Tena mtu mzima kabisa, mama mtu mzima kabisa, mtu mzima. Yaani mama kabisa mtu mzima, yaani mama mtu mzima kabisa, kabisa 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 kabisa. Eti biashara yako haitoki, badala utamke mamlaka unaanza kulia. Hivyo hivyo kweli ni mzima wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie kamkope prophet. Mwambie jirani yako kamkope prophet. Mimi ukikopa langu utalipa. Hivi Medula Blongate anafanya kazi sawa sawa. Na najua hata angekuwa hapa ningemuuliza angesema mbele yenu. Nimemwambia mlembo siku nao niacha mimi na ufupi wangu. Ni muone nani saa mwingine?
Siku nayo niache ndio siku nayo kufa. Akasema hiyo kauli nzito, nasema kutoka waambie kwenu, siku nayo niache. Yaani ukithubutu kusema unaondoka, haufiki Moshi wewe. Akaniuliza why, nikasema hivi, Biblia imesemaje? Kwenye shida, maumivu, mpaka tumekufa. Kwani tutengane? Sieleweki nini? Si ndo matatizo yenyewe, yavumilie hayo. Sieleweki nini? Si ndo matatizo yangu hayo. Kwani ulijua mimi mkamilifu, mimi gogo? Sina madhaifu yangu, ulinikubali. Kwa hiyo mpaka kifo. Na ni haki yangu kudai hilo. Ukiondoka namwambia Mungu unamtoa mke wangu, unaruhusu atoke nyumbani, tumekufa. Kulala njaa ni marufuku, sema amen. Alafu kuna mlokole hapa na lala njaa. Sikiliza mbinu ya vita. Siku niko zangu nyumbani nimekaa na zangu asubuhi sielewi. Yaani unaona sielewi. Sielewi, hakuna unga, hakuna nini ndani. Yaani sielewi. Yaani kumkuba kweupe. Umekupitia maisha hayo, hujapita uweze kunielewa. Mimi sielewi. Naamka asubuhi na wife ananiuliza, mume wangu leo inakuwa na mke wangu sielewi. Akajibu basi sawa kama uelewi. Kuna kiporo cha wale choto wale, kama choto wale kiporo cha wale, mchana utajua. Inafika saa 5 saa 6 mchana akaja mama mgonjwa, amekonda mgonjwa, kagonga hodi getini. Na wanao wadogo wawili mapacha. Alipoingia kagonga hodi, akafunguliwa mlango. Akasema, akauliza sasa hizi salama? Eti hapa ndo kwa mchungaji? Akajibiwa eh, akasema sawa. Wife akampokea. Sasa wife anampokea, mimi niko chumbani nasikia. Akamwambia mke wangu, nimekuja mama mchungaji, nina shida. Unaona wanangu hawa hawajanywa chai. Mimi mwenyewe sijui mchana huu naishije. Sasa nimeambiwa hii ndo nyumba ya mchungaji, nimekuja. Wife sasa anasema ndugu yangu, akasema ndugu yangu toka huko. Akatoka, niambie mke wangu, akaniambia huyu mama ajala siku ya pili na anaumwa, wanae chai hawajanywa. Sasa wameenda kuomba msaada huko, wameambiwa ile nyumba yenye geti jeusi ndio nyumba ya mchungaji. Kwa wamekuja wanywe chai, lakini pia mchana wale. Kwa mzee mwenzangu katafute. Hapo mimi na mwenzangu hatujapiga nini? Hatuelewi mimi na mwenzangu. Alafu tunaletewa mzigo. Sema haleluya. Akamwambia sasa mke wangu sawa. Mgeni kwa hujanywa chai? Akanijibu sijanywa. Kabisa. Kabisa. Na watoto hawajanywa chai. Kabisa. Watoto wanakulaga nini hawa? Kama ninazo mfukoni. Akajibu huyu wa kiume anakula huyu chapati 3 au 4. Kaona leo buku hiyo. Haleluya. Wengine nao wanakula. Okay. Na mchana nakula hapa hapa. Baba ni mchungaji. Na kuna ka TV hapa, hata usiku tule hapa hapa. Nikamwambia kwa siku nzima Inaishia umumu. Nikamwambia haya kaeni. Nikamwambia wife sikiliza. Mungu alisemaje? Atabariki nitokapo, atabariki niingiapo, atabariki kazi ya mikono yangu. Sasa wachukue watoto waingize ndani, wape maji ya kunywa. Alafu wawekee katuni. Huyo mama huyo mhubirie injili. Mimi natoka. Nikirudi Yesu atakuwa amenitokelezea. Mama anafungua pale pochi, anatoa, hata hospitali siendi, ndo hiki hapa cha hospitali. Kama Mungu akubariki mama. Na kihesabu hivi kuna 10 10, kibunda cha 10 10 ziko 10. Emwi. Sasa nipewe laki mimi wa laki. Narudi nafika pale niko njiani nampigia wife, naambia wife andika list ya vyakula. Anambia andika listi ya vyakula vijae kwenye fridge. Alafu nayo pia alokuwepo hapo naye akupe listi yake ya mwezi mzima.
Mume wangu imekuwa kabisa, sio imekuwaje? Bwana wa majeshi ametenda.
Mungu ni Bwana.
Nilipofika pale nikamwambia sikiliza, hapa kafanya shopping wewe mama, hapa hauli chai wala cha mchana. Una nyumba ninayo, jiko ninalo, gesi ipo, shika mzigo huu, kanunue kale kwako na familia yako. Huu mzigo mwezi unatosha utosha, unatosha mwezi, nenda. Mgongo ananiuliza umepata wapi hiyo hela? Nikamwambia sio nimepata wapi. Mimi najua ninayemtumikia.
Amen.
Wewe unayemtumikia ni nani mpaka unalala njaa? Unayemtumikia ni nani mpaka unaachwa? Unayemtumikia ni nani mpaka biashara inakufa? Unayemtumikia ni nani mpaka biashara mtaji unayumba? Kama unamtumikia Jehova, yeye ndio amesema njooni kwangu nyote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mgongo wangu ni wa kuvaa nguo tu, sio kubeba mizigo ya maumivu. Kifua changu ni kumweka Yesu, sio kushikilia maumivu. Macho yangu ni kwa ajili ya kuona vya rohoni, sio kutoa machozi. Yaani mibize nilie, nasafisha nini kwenye macho? Kitu. Mgongo wangu wa kuvalia nguo, sio kubeba mizigo. Yeye aliyesema tupelekee mizigo tunampelekea. Mwambie jirani, ona mzigo upi? Mwambie jirani, ona mzigo upi jirani ambao Yesu ameukataa? Huo mzigo ulioubeba upi ambao Yesu ameukataa? Ndio eti mimi nina ukimwi. Wewe unajua damu imepatikana wapi hiyo? Yuko aliyekufinyanga, anayekujua vyema mwanangu. Mwambie atoe hiyo damu akuwekee nyingine. Mwambie atoe hiyo shida. Alafu wakati Mungu anatamani aone unaongea kama mwana wa mfalme. Wewe ni mtoto wa mfalme. You are the queen. Wewe ni princess. Wewe ni malkia ujaye, ni mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme kuna wakati inabidi adeclare, atamke, asiombeombe, asilie. Shida yako mwanangu, unalia sana. Yaani ukianza maombi tu machozi kama bomba la mvua. Yohana 6:63. Anzia hapo 62 ili inoge vizuri.
Amen.
Yohana 6:63. Anzia hapo 62 ili inoge vizuri. Itakuwaje?
Itakuwaje basi
Ehe.
mwana wa Adamu
Ehe.
paa huko?
Ehe. Ehe.
Uzima
Roho ndiyo itiayo uzima,
haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Maneno niliyowaambia ni roho na ni uzima.
Ehe. Amen.
Lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini.
Ehe.
Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini na
Amen. Amen. Hapo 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 mtumishi wa Mungu. 63 Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Maneno hayo niwaambiayo ni roho na ni uzima.
Neno hayo ni roho. Yes.
Mwili hauwezi ukatawala chochote kwenye maisha yako.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kinachotawala maisha yako ni roho iliyo ndani yako.
Ni roho. Yes.
Kwa hiyo kama ndani yako itaingia roho ya mafanikio, mwili wako lazima utafanikiwa. Kama ndani itaingia roho ya uzima, mwili wako lazima ufanikiwe. Nikio, mwili wako lazima ufanikiwe. Mwili wako hauwezi ukapinga kile ambacho roho yako imeamua. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinaongea ndani ya roho yako kikawe kwenye mwili wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninakutabiria roho ulioruhusu ingie ndani yako ikatawale huo mwili na maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Anayezuia mafanikio yako, roho yako ya ushindi ikushindie. Anayekuletea magonjwa, roho yako ya uzima ikuponye.
Amen.
Anayezuia biashara, roho yako ya mafanikio ikusaidie.
Amen.
Chochote kinachozuiwa na roho ya adui leo kikatolewe kwa jina la Yesu. Sema amen kubwa.
Amen. Amen.
Kama naongea na mtu vizuri hapo. Siku moja nilikuwa naongea na watu, namalizia, nataka nianze kuombea watu, muda wangu sio rafiki. Siku moja nilikuwa naongea na watu, ili ni darasa maalum la partners. Amen. Kwenye huduma uaga kwa watu wanaitwa partners wa huduma, eh? Si ndio? Tunawaelewa, eh? Tunawaelewa, tuwaelewi partners wa huduma, wale ni nguzo za kanisa. Haleluya. Watu hapa hawataki. Tunaelewa tuwaelewi kwanza.
Waelewa.
Kazi ya partner ni moja. Kazi ya partner ni kuhakikisha huduma inasonga. Ni nguzo za kanisa. Unanielewa, eh? Mara nyingi partners anaweza asiwe hata muombaji, akawa ni mfanyabiashara tu, lakini partner wa huduma anamtumikia Mungu kupitia pesa yake. Unanielewa sijui? Kwa hata mimi nina watu ambao ni partners wa huduma yangu, yani ni partners wa Christian Komba. Amen. Partners wangu kawaida, kikawaida hata hapa kama kuna partners kikawaida inabidi wawe chini ya kuhani. Kwa kuhani lazima awe anawaombea, awe anawabeba, na kuna siku maalum ambayo kuhani inabidi awaite partners wote. Sawa? Awawekee mikono, aombee biashara, aombee uchumi, na awasikilize partners wanapitia changamoto ipi. Kwa sababu kama mtu ni partner wa huduma, mfano partner wangu mimi ambaye najua kila mwisho wa mwezi aba ananiletea fungu la 10 milioni 2, si ndio? Mwezi ujao akiniletea milioni 1, lazima nijiulize imekuwaje. Lazima nijiulize kwamba alikuwa anatoa milioni 2 fungu la 10 la mwezi, mwezi ukatoa milioni 1. Kwa that show kwamba amefanyaje hapa? Amedrop kiuchumi. Je, kuna shida gani? Kwa lazima nimuite nimwambie, mwanangu, waga unatoa milioni 2, hapa imekuwaje mama? Ah, baba, hapa kiukweli mwezi huu biashara haiko vizuri. Akiongea hivyo, ni jukumu langu mimi kupiga magoti. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ikatokea mwanaye anaumwa ovyo, lazima kurudie baba yake wa kiroho, baba, mi partner, familia yangu nasumbuliwa na roho ya magonjwa, nini shida? Yeye ana jukumu la kuomba ile roho ya magonjwa iondoke. Ndio la ya partner. Sasa nilikuwa nafundisha wanangu, partners wangu, somo hili. Nataka nikugusie hapa, hata kama sio partner. Nisikilize vizuri nikugusie. Nikasema hivi, nisikilize vizuri. Hii itakusaidia. Mfanyabiashara upo hapa? Wafanyabiashara mpo? Wafanyabiashara mpo? Ah, nisikilizeni. Nilifundisha wanangu hivi ili somo partners. Nikamwambia siku ya Pentekoste. Nataka nigusie hapa vizuri. Pentekoste ni siku 50 baada ya kupaa kwa Yesu. Nikasema hivi, ile siku Yesu alivyokuwa anapaa, aliwaambia wanafunzi wake wakajifungie sehemu. Sawa, wasitoke mpaka watakaposhukiwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Tuko wote hapo. Nikasema hivi, Yesu aliacha mitume wangapi? Mmoja alikufa. Au hamjui hilo? Yuda alijiua. Wakabaki wangapi?
11.
11. Wanafunzi 11 ndio ambao Yesu aliwaacha. Lakini Biblia inasema Yesu aliacha kanisa la watu 120. Kwa hiyo kwenye kundi la watu 120 ukitoa 11, maana yake watu 109 hawakuwa mitume. Tuko wote hapo.
Amen.
Watu 100 na ngapi? Na 9 hawakuwa mitume. Watu wale 109 ndo wakina Yusufu wafanyabiashara, ndo wakina Zakayo watoza ushuru. Walikuwa kwenye kanisa la Yesu la watu 100 na ngapi? 120. Ndio watu waliojifungia chumbani. Sababu kubwa kujifungia ni kwa sababu Yesu alijua hawatokuwa na ujasiri wa kukabiliana na changamoto pasipo yeye. Kwa alisema wajifungie ili Roho, maana yake Roho wa Mungu alipowashukia aliwapatia lugha mpya ya kile wanachokifanya. Tuko wote hapo. Roho wa Mungu akimshukia mfanyabiashara, anamfanya mfanyabiashara azione fursa za kuwekeza zile ambazo mara ya kwanza alikuwa azioni. Roho ya Mungu akimshukia mtu anamsaidia mtu kupata sehemu ya mitaji mara kwanza alikuwa haoni. Kwa hiyo kazi ya Roho ya Mungu ni kumsaidia yule aliyempokea kuyafanya nayo yafanya kwa ubora. Tuko wote hapo. Kwa hiyo nikamwambia partners kwamba Roho wa Mungu akikushukia, sio wote ambao tutanena kwa lugha. Kuna wengine baada ya kushukiwa watapata maneno matamu ya kwenda benki kuchukua milioni 200 bila kuweka hazina. Inaeleweka nini? Au vitu vigumu hivi? Kwa maana yake kuna mwingine akipokea Roho Mtakatifu, Roho atapa maneno matamu ya kuongea na bosi ampatie mtaji.
Amen.
Na ndio maana baada ya kipindi kilichopita Petro akawaambia, uzeni vitu vyenu mleteni Bwana. Anania na Safira walipoficha, Petro aliwaambiaje? Kwa nini mmemdanganya Roho?
Takatifu.
Kwa sababu ana uhakika Roho Mtakatifu kawafanikisha. Ila kuna mtu yuko hapa ameokoka na Roho ya Mungu, ila biashara haitoki. Hana mbinu. Kwa sababu gani? Hana roho. Kila mtu akiokoka anaamini kwamba ili aonekane muokovu kisawasawa, aseme raba baba baba shika raba sepa faster. Sio lazima. Roho ya Mungu akikushukia anakusaidia kufanikisha lile kusudi lililo ndani yako. Wewe ndani yako una kusudi lipi? Mfano mwanangu kule mwisho ana biashara yake ya chakula. Maana pale Roho ya Mungu akimshukia, Roho atamsaidia atanue biashara yake, atampatia mbinu za kutanua biashara yake, atamsaidia kuwaleta wateja ambao hawajulikani walipo waje pale kula, kwa sababu ndiyo kazi yake, kusaidia kutimiza kusudi. Kwa biashara mpo. Alafu mtu asema siku nzima mimi siuzi na umeokoka. So una shida wewe. Kwa hiyo nikamwambia partner wangu ni marufuku kuniambia auzi. Wakati Roho wa Mungu naye, agiza Roho wa Mungu akuletee watu wanunue bidhaa kwako. Biblia inasemaje? Malaika ni wafanyakazi wetu. Inabidi tuagize malaika. Agiza malaika waende wakuletee wateja. Mwambie Mungu mimi napika kilo 2. Mwanangu ananielewa hapo? Mwambie Mungu mimi napika hapa, napika. Wanatokea wapi? Sio kazi yangu. Kazi yangu ni kupika, kupakua na kukusanya hela. Huo ujasiri unanielewa naongea mwenyewe? Unanielewa naongea mwenyewe? Jifunze kujua namna kutumia ufalme wa mbinguni. Amen. Na kama kuna mtu hapa tamani kuwa partner wa huduma, kuwa partner wa hii huduma. Amen. Sio partner wangu, mimi partner wangu itakuwa kidogo na kwa shughuli. Hata partner wa kanisa kupitia mama hapo. Kuwa partner wa huduma, support huduma. Alafu mwambie Mungu mimi na support huduma, mambo yangu yaende. Kwenye kanisa wanangu, sio wote tutamtumikia Mungu kwa kuimba. Kuna wengine tutamtumikia Mungu kwa nini? Kwa ujuzi wetu, kwa pesa zetu. Usilazimishe eti Mungu nawe uwe uhubiri madhabahuni, hapana. Wewe mwambie tu Mungu, mimi pesa yangu itakutumikia. Mimi nishamwambia mke wangu, kama mke wangu, ifike wakati umwambie Mungu, ninaagiza malaika biashara yangu itoke. Naagiza malaika vitu fulani vitoke. Naagiza malaika wateja waje, na Mungu atakuletea kwa jina la Yesu. Wangapi wamenielewa sijui? Mpigie Yesu wako makofi ya nguvu.
Amen. Yes, Lord. Yes.
Sasa mbinu pekee ya kufanikiwa, namalizia moja, kuwa mtiifu. Mwambie jirani yako, babako wa kiroho ni nani? Weke jirani yako. Mwambie babako au babako wa kiroho ni nani? Mwambie jirani yako, babako mamako wa kiroho ni nani? Watoto wa hii madhabahu, sema amen. Sema amen. Mnanielewa vizuri? Watoto wa hii madhabahu, wanaoamini kwenye hii madhabahu, watoto wa Nabii Flora. Sema amen kubwa. Tuko wote hapo eh?
Amen.
Watoto wa Nabii Flora walioamini kwa Nabii Flora, maana yake hii ni madhabahu yao. Si ndio hivyo?
Ndio.
Maana yake mama yao wa kiroho ni Nabii Flora, si ndio hivyo?
Ndio.
Tuko wote hapo?
Ndio.
Tuko wote?
Amen.
Ehe. Lakini mama kwenye familia lazima awe na wajomba na wazee wa kumsaidia, si ndio?
Amen.
Ndio wale wazee wa kanisa pale nyuma. Tuko wote hapo?
Yes.
Tunaelewana vizuri? Sasa ili umuone Mungu wa hii madhabahu akifanya kazi kwako, akiinua biashara yako, akiinua ndoa yako, akiinua afya yako na huduma yako, lazima ukubali kushuka kwa kuhani wa madhabahu.
Amen.
Lazima uheshimu wachungaji wa madhabahu.
Amen.
Lazima uwaheshimu wazee wa kanisa wa madhabahu.
Amen.
Mfano, tuchukulie mfano tu, Chibu akitaka kuoa, akitoa taarifa kwa Pastor Octavia anataka kuoa kikanisa, lazima Pastor Octavia atamwambia kuhani. Kuhani lazima aite wazee wa kanisa wale kule nyuma. Wazee, kijana yetu hapa anaitwa Chibu, anataka kuoa. Kwa wazee mnisaidie. Sasa leo hii Chibu asipoheshimu wale wazee wataenda. Tunaelewana sijui? Tunaelewana hapo? Au Chibu asipomheshimu Pastor Octavia atafanya hicho kitu? Hawezi kufanya. Hata bwana Pastor Octavia anataka kuoa, atamjibu okay, poa. Pastor tayari na mchumba, sawa. Kwa sababu gani? Ana uzito, maana najua haumheshimu. Lakini pia hata kuhani, Pastor Octavian, Pastor Mose, Pastor Victor wasipoheshimu wazee, wazee watasema hamtuheshimu, endeleeni wenyewe. Nisikilize, Biblia inasema heshimuni wazee. Kuhani hata uwe na upako kung'oa mlima, kama uheshimu wale wazee, kuna sehemu hautotoboa.
Hakika.
Hata kama unipigie makofi, kuna upako, nina nguvu ya Mungu, nina jicho, lakini haiwezi ikabadilisha kuwa kuhani nikiwa hapa yeye ni bosi wangu.
Amen. Amen.
Hivi tunaelewana huo ukweli?
Yes.
Tuko wote hapo? Haiwezi pinga kwamba Octavian ni mkubwa wangu. Haiwezi pinga kwamba wazee wa kanisa lazima niwasikilize. Haiwezi pinga. Upako nao. Upako wangu ukiwa chini ya mamlaka, Biblia inasema heshimuni mamlaka zilizo juu yenu.
Amen. Amen.
Tunaelewana? Na mimi ndio maana mara nyingi nataka wale wazee wawili, wazee hapa tunafanyaje? Kwa sababu gani? Kiuhalisia mimi niko chini yao. Hata kama nina upako. Shida watu wengi akijiona ana nafasi fulani hataki kuheshimu aliyomtangulia. That's very bad. Kwani ukimkosea heshima mzee kundi nao wazee, Mungu amekuinua lakini atakushusha tu.
Yes. Yes.
Atakushusha tu. Haleluya. Lakini pia partners wa huduma, naomba muendelee kutoa sadaka zenu. Ninaamini leo mzee kundi atatupa matokeo ya pesa za wiki iliyopita. Naamini atatupatia. Hapo baadapo tutatoa sadaka, na nitaomba hiyo sadaka pia. Tafadhali wazee wa kanisa ninawaomba na kuhani muweke utaratibu mzuri wa mapato na matumizi ya hizo sadaka. Sema amen kubwa. Mpige Yesu wako makofi basi. Natamani nianze kutabiria watu. Nataka nianze kuongea na watu. Sema amen. Sema amen. Natamani nianze kutabiria watu, kuanza kuongea na watu. Baada hapo niruhusu maiki kwa kuhani aweze kuendelea. Na kama kuna wageni, tafadhali wageni msiondoke, nitaongea na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu wako makofi basi. Mbona umepooza? Mwambie jirani, jirani mbona umepooza? Shida nini jirani? Naomba usimame tafadhali. Simama. Shika sadaka yako ya kinabii. Itamkie kabla sijaanza kutabiri. Shike mkononi. Shika sadaka yako ya kinabii ambayo nataka Mungu leo jicho la nabii likuone. Shike mkononi. Ishike mkononi. Nataka leo nitabirie watu na niombee watu.
Amen.
Nataka nitabirie watu, niongoze maombi ya kuwafungua watu. Just take your offering. Toa sadaka yako ya kinabii, alafu itamkie shida yako. Mwambie Mungu leo jicho la nabii lione, au nguvu ya unabii ikuvushe kwenye hilo pito. Inawezekana nisikutabirie, lakini nguvu ya unabii ikakuvusha kwenye hilo pito. Shika mkononi mwako sadaka ya kinabii.
Sadaka ya kinabii ishike mkononi
Amen.
vizuri. Funika macho yako hapo ulipo. Wana kazi mwe makini. Kwa mtu atakuwa anaomba sadaka, afu nguvu ya Mungu itamshukia hapo hapo. Ishike mkononi. Anza kuiombea. Anza kuiombea. Anza kuiombea. Tamka. Tamka kile ambacho unataka Mungu akifanye. Tamka kile ambacho unataka Mungu akutendee. Simba wa Yuda, Yesu tamka kile ambacho unataka Mungu akutendee. Kama umekuja leo, Yesu akuponye.
Yesu tawala.
Kama umekuja leo, Yesu akusaidie. Kama umekuja leo na maswali unataka Yesu akujibu,
Yesu tawala.
tamka kwenye hiyo sadaka.
Wewe
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wa Yesu tawala.
Yesu tawala.
Yesu tawala mahali hapa.
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme Bwana.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda.
Simba.
Baba, katika jina la Yesu, wakati mwanao anatoa prophetic offering, sadaka aliyoinenea na kutamka mahitaji yake, yawezekana anatamani kupokea unabii wake leo, anatamani kufunguliwa kwenye mapito yake. My Lord, my Father, do it. Fanya kwake.
Amen.
Fanya kwake kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili ninapomfuata na kutoa unabii, maombi yake akaambatane na sadaka yake. Katika jina la Yesu, amen. Karibu mtolee Mungu sadaka ya nabii.